Bwana Yesu asifiwe. Ni Pastor Chris ninakusalimu katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema ya 60 mstari ule wa 11, Biblia inasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wataongozwa pamoja nao. Mungu anasema kwa neno la nabii Isaya, anasema malango yako yatakuwa wazi daima. Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, ninataka nikutabirie siku ya leo ikiwa kama mtumishi wa Mungu, Pastor na Nabii Chris, nataka nikwambie malango yote ambayo yalikuwa yamefungwa daima leo yakafunguke daima. Na Biblia inasema yatakapofunguka. Kwa nini yanafunguka? Tunaona kule mbele Nabii Isaya anasema yatakapofunguka kuna utajiri. Kumbe shetani kabla hajazuia utajiri wako anafunga lango, na watu wengi wamezuiwa kwenye malango, ndio maana wameshindwa kupokea utajiri wao. Sasa kwa neema ambayo Mungu amenipa siku ya leo, acha niyatabirie malango yako kuwa wazi. Umekuwa ukifanya biashara mambo yaendi, lango la biashara likawa wazi katika jina la Yesu. Ni ndoa, ni familia, ni mahali popote ambapo pamekuwa na ugumu, ni elimu, unataka kusoma lakini milango imefungwa. Acha nikwambie Zaburi ya 60 mstari wa 11 ikawe sehemu ya maisha yako, kila kitu kikafunguke.